Mimi na yeye tena hatuna uwezo wa kupata mtoto mwingine.
Kufukuza, mnafikiria maisha yakwaje? Yaani vitu nini vikaendelea hapo?
Basi tukaa tena tunaishi, lakini tunamtaka mtoto wetu. Tunaishi hatuna raha, tunamwaza mtoto wetu. Natamani kwenda kumwambia dhahiri shairi kwa mtoto sio wako, na we mbona hauna uwezo huo, utampataje huyo mtoto? We mwenyewe ujiulizi. Lakini nakaa na ule mwenzangu tunaongea tu sisi wenyewe wawili, tunaongea tu sisi wawili, hatupati jibu. Lakini yule mtoto wa kwetu na tunamtaka na tunapanga kuwa tunampata mtoto wetu muda wowote, kwa sababu yule ni wa kwetu.
Hivi unajua mimi nashindwa kuelewa kwa sababu umesema wazazi wake ulikuwa hujui kama wanafahamu. Utajiri wake ulivyoolewa, maana ulimkuta tayari ana mali au mlihangaika wote?
Mali mimi
Mwanaume wako yule wa kwanza.
mali nimemkuta nazo. Nimemkuta nazo mali zake kabisa, mimi nimekutana naye tu yeye njiani, ila mali ni za kwake.
Yaani haujui kama alifanya shiriki nini mali zile ambazo za mkato.
Hapana. Na vile mimi nikajiona tu nipo kwenye hela na vile zamani nizoea nenda rudi natembea na mabarabara, wala sikuweza kufahamu hayo yote. Niamona tu anavyoondoka zake asubuhi, anaondoka kazini, akirudi jioni basi.
Mmeshafukuzwa, natamani kufahamu maisha ambayo mmepitia hapo, wewe na mzazi mwenzio, kwa sababu sio mume wako, wewe na mzazi mwenzio, maisha yakawaje?
Tukaanza upya, yani tulirudi nyuma sana. Tukaanza na moja, ila kwa sababu yeye ana hela zake za mishahara, ndo kutoka pale moja kwa moja kwenda kutafuta chumba. Kutafuta chumba tukaanza tu maisha. Mimi nimetoka kwenye hela, lakini nipo kwenye maisha ya kawaida, na pia yeye katoka kwenye maisha ya mshahara, ipo kwenye maisha ya kawaida. Ila kutokana na kazi zake tayari zishakuwepo nazo za ulinzi, akawa yupo katika kutafuta kazi, huku tayari tunaishi mimi na yeye. Huku mtoto wetu tumemwacha kwa mume wangu.
Kwa maisha yakawa tu ni ya kawaida.
Na tukakubali kwa sababu mimi na yule tuna upendo mkubwa kulikoni hata kule kule ilikuwa pesa, lakini mimi na yule tuna mahusiano na tumezaa na mtoto. Kwa labda paka tuje kuachana mimi na yeye tena, lakini bado hatujaachana hivi, ni tupo na tupo katika majonzi ya mtoto wetu.
Mtoto wenu yani manake vipi? Manake amekataa kabisa kuwapa huku na kingine.
Hajatugea mtoto, anasema yeye anampenda na anasema ni mtoto wake na atamhudumia.
Lakini nyie vizazi vipo vizuri, yani kwamba kama mlifanikiwa kupata wa kwanza inawezekana kupata mwingine tena.
Lakini kwa changamoto za haraka haraka tusingeweza kukubali hivyo. Lazima tu tukae tumwazie yule mtoto. Tunaenda tunamwazia, tunaishi, tunamwazia, tunaishi. Basi kwenye kuishi tukapata changamoto ya kujua basi kwa nini tusikae chini tukatafakari kwa kwamba tunaweza tukajaliwa, mbona tulijaliwa? Pale ndio tulivyoanza kuwa watu wa kawaida na kuanza kutoka katika akili ile sasa na kuanza kuwa na akili ya kujua tutajaliwa.
Kwa hiyo manake toka mmemwacha mtoto ni kipindi gani ambacho kimepita mpaka sasa hivi?
Mtoto yule mpaka sasa hivi anafika miaka usisi mpaka toka tumeondoka pale, huu ni mwaka wa pili. Kwenye mwaka wa pili kuendelea mtoto kule ana yeye mpaka sasa sijajua tena huko yupoje, ila mimi najua mtoto nimemwacha sehemu gani. Na sisi tumeanza kufanya maisha yetu huku, kwa hiyo tunaendelea kuishi, tunaendelea kuomba Mungu atujalie tena.
Kwa manake hamjapata bado mtoto mwingine.
Ehe, mtoto bado hatujampata, ila tunapo katika changamoto ya kujua tutampataje, lakini hatujampata sio kama hatumtafuti. Tupo katika changamoto ya kujua hata muda wote kama anaingia haina shida, lakini tunakaa tunatafuta, tunatafuta, atakuja hapa, atakuja hapa. Kuja mtoto mwenyewe haji.
Mtu akitokea akisema kwamba hayo yote ambayo yametokea baada ya mume wako ambaye amekugharamikia kwa kipindi chote kufahamu kwamba wewe ulimsaliti na mwanaume mwingine, akisema kwamba ilikuwa ni laana, kwamba mume wako amekuachia laana, utaitafsirije?
Siwezi kuitafsiri au nitaitafsiri kwa sababu mimi pia kule yeye alitaka ningekaa kwa muda gani, kwa sababu hata nilivyoenda kwa usigeli sikwenda kuitafuta mimba. Nilikwenda mimi kiupenzi kutokana muda wangu umefika na mimi nipo sawa, ni mwanamke sasa nitakaaje hivyo, na pia na matamanio.
Lakini kwa kuna nafasi pia ya kudiscuss na mume wako mnafanyaje.
Ndio hivyo, yani siwezi kushtumu sana kwa sababu pia ndio imeshakuwa na ibilisi tayari kashapita, yani imeshakuwa hivyo mpaka hapa nilipokuwepo kwa mimi imeshakuwa hivyo. Sikuweza tena kwa wakati huo, sikuweza kuwa na akili au jawabu la kujua ni jawabu hivyo, lakini kwa wakati huu niliofikia ndio nipo hapa.
Kwa mtu akisema ni kalaana ambacho amewachia mume wako yule wa mwanzo ni sahihi.
Mimi siwezi kusema sahihi, ila naendelea kujipa moyo, Mungu ataendelea kunipa. Kwa sababu gani? Na yeye pia kwa nini amchukue mtoto ambaye anajua si wa kwake pia, na mimi naye hatujawahi kuwepo kimahusiano angali mtu na mume wake, kwa nini amchukue mwanangu?
Ila kwa upande mwingine anaweza kawa na haki kwa sababu si amemhudumia.
Kwa muda mwingi.
Kwa hiyo anaweza kawa pia na haki naye.
Kwa muda mwingi.
Anaweza kawa na haki naye pia.
Akahudumia, kuhudumia namshukuru Mwenyezi Mungu, kahudumia tena kwa muda mwingi sana. Na labda ndo maana anaona malipo yake hayo. Na vile kuona labda mimi pia nimemfanyia ubaya kwa kuja kustuka kwa yeye, kwa sababu ni mdhaifu, asingeweza kutambua kwamba mimi ndo nimemsaliti, mimi ndo nimemfanyia yeye ubaya, ila yeye hataki kujua kama mimi pia alikuwa chanzo, ila mimi ni mbaya kwa sababu gani? Yeye hatambui kama ugonjwa wake ni huo. Yeye anachojua yeye tu mimi ni mke wake na labda tutaendelea kuishi kuwa ni mke wake, lakini mimi imepita kiwango, imepitiliza. Sasa nimeona nitoke mara moja kutoka na ujauzito.
Katika yote ambayo yametokea, unajutia kumpoteza mwanao au unajutia kipi?
Najutia kumpoteza mtoto kwanza. Kwanza kinachonifanyisha nijutie mpaka sasa hivi, hata huyu niliyokuwepo ni naye, mimi na yeye tena hatuna uwezo wa kupata mtoto mwingine.
Mwanaume ambaye upo naye sasa hivi?
Yani naona Mungu mimi amenijalia kuwa natoka kusiko kupata mtoto, napata mtoto halafu sipati tena mtoto mwingine. Sasa nashindwa kutambua hapo mimi nafanyaje, namtaka mwanangu nimfate, la niendelee kushukuru kwa ubaya niliyomfanyia, aendelee kubaki na mtoto ndo faida yake.
Kwani mmejaribu kuhangaika pia, maana mmeshinda kabisa?
Na kwa kuwa na kipato chetu sisi hichi hali yetu ya kawaida tofauti na kwa kule mume wangu alivyokuwa tajiri, ndo uwezo wetu ndo umeshaishia hapa, hatujafikia kwenye kiwango kikubwa, lakini kwa kidogo tayari majibu tuliyoyapata kwa mimi na yeye hatuwezi kupata ujauzito wala mtoto kwa sasa.
Kwani tofauti ya mwanzo na sasa hivi ilikuwa nini? Kwa sababu kwa usema alikuwa hana nguvu za kiume, maana na tena sasa hivi hana nguvu.
Huyu nguvu anazo kwa majaliwa ya madaktari wanachosema ndo alijaliwa huyo huyo, na yeye alivyokuwa mfanyakazi muda wote yupo tu mule, kuone hakubahatika kwa yeye kutoka kwenda kupata mtoto hata hapo mwanzoni, na mtoto ndo yule, na mimi mwenyewe kwa mume mtoto ndo yule. Sasa ndo nakuja kushangaa, kwa hiyo mimi nitaacha waume wangapi? Maanake hata huyu nitasema tena nimkimbie niende nikatafute mtoto
Mume wako yule wa mwanzo ambaye ulifunga naye ndoa na ambaye anatambulika kwenu, huyo sasa hivi kwanza nataka kufahamu, anatambulika nyumbani kwenu, nani umeenda kumtambulisha?
nyumbani kwetu. Mimi hapa kwa kujua na mtoto wanafahamu. Wanafahamu vizuri tu. Ila kwa changamoto zile za kuwapa wao paka utadai twende tukamchukue, bado sijapata changamoto hizo. Na kwa kutokana na mimi mwenyewe wanavyoniona nimekubali kuwa nipo na huyu. Yaani shida kwa sababu nipo na huyu, kujua kuna mapenzi mapya na nitaendelea kupata. Kwa stage iliyofikia kwa kwamba na kwa huyu kunapata jibu, nimepata mume mwingine ambaye na mtoto tena yai lake ndo lile, hapati mtoto. Mwenye kujaliwa kupata mtoto ni mimi mwenyewe. Sasa je, wewe ushauri kwa kwamba mimi ndo nitamaliza waume wa kwenda kutafuta watoto?
Hapana. Ikitokea mume wako yule wa mwanzo amerudi na ameamua kukusamehe mkaishi wote, utakubali?
Kwa muda nilikopone nao na tayari nishajijua nina mtoto. Na angali hapa nataka nikatafute sehemu yenye mtoto, kwa sababu mwanzo wa kuniambia ananihitaji nimkubali, tayari kule kuna mtoto wetu. Kwa hiyo mimi nikienda bado ni mama, na tayari huyo mtoto nataka nikamtafute, bado tena nitamtafutaje wakati ndo tayari naenda kwa mtoto wangu? Kwa mtoto ninaye.
Kwa kama atanifanyia uwepesi huo, basi nitamshukuru kwa sababu tukalee mtoto.
Nachojaribu kufikiria, mara kwanza ulimkimbia kwa sababu halikuwa ana uwezo hata wa kushiriki tendo. Na sasa hivi kama akisema urudi unakubali. Inakuwaje kuwaje hapa?
Na kwanza nitakubali yule mimi alinitimua, yani kwa ile hasira ya saa hizo alinitimua. Kwa hiyo nina uwepesi wa kule kusema mimi nitarudi. Na nitakubali kutokana nishaona mapitio ninayoyapitia, Mungu mimi ndo ananiandikia. Kwa hiyo siwezi jua hata kama nitamkataa mume, nitamkataa awala, nitazidi kwenda huko mbele, nitakuta mnavyoona, nitakuta hivyo au itakuwa kazi yangu mimi tu kutanga? Na kwa nini nimepata sehemu ya kupumzika, kuishi na mtoto Mungu amenipa, nimejaliwa kuwa naye, basi nitaweza kurudi kwa mume wangu nikaendelee kulea mtoto wangu na tuishi.
Kwa hiyo unamwacha mlinzi.
Nitamwacha kwa sababu tayari ndio nyota yangu naiona ipo hivyo, mimi nitamwacha kwa sababu kama imetokea inatokea, hata inakokwenda naijua. Na pia bado huyo mtoto nataka nikamtafute mbele, bado nyuma yupo. Nitarudi kwa mwanangu.
Kwa hiyo maana yake hukumpenda mlinzi.
Hata mume nilimpenda, nilimkimbia au nilimsaliti hivyo, na hata mlinzi imetokea hivyo, nitaenda tena kwengine. Yaani shida ni kwamba nitazidi kwenda kwengine, itakuwa mimi kazi yangu kubadilisha wanaume. Kwa hiyo narudi kwa mtoto na kwa mume wangu.
Kuna vitu utakuwa umejifunza kwenye mambo yote ambayo yametokea. Tungependa ushare na sisi mambo ambayo umejifunza katika kipindi chote hicho ambacho umepitia kwenye swala zima la ndoa yako.
Na nachosema mimi hapa au nachokiona mimi hapa kwa kilichonikuta, kuna muda inabidi tukubali matokeo na kuna muda inabidi tufikiri kabla ya kutenda, na ukikosea inatakiwa ujawabu kosa liko wapi. La ukishajawabu umepata jibu, chukua changamoto ya jibu ulilolipata. Na kabla hujakosea umefikiri, umeona ni sahihi ulichokifikiri, basi baki ulipofikiri. Ila kwa mimi nasemaje, changamoto nilizozipitia nimeziona, na nasema hivi, Mwenyezi Mungu aendelee kunifanyia wepesi, kunipa subira tu, si tena vinginevyo, kwa sababu nishaona hizo njia zote mbili bado zinanishinda. Nitaendaje njia ya tatu? Na je, nikienda itakuwaje?
Unaogopa kujutia mara nyingine tena.
Ehe, kwa hiyo bora hapa hapa bado ni mzima, sijapata malazi, namshukuru Mungu. Basi nakaa,
Tukupe pole, tukupe hongera au tusemaje?
nastahili kupata vyote, kwa sababu nisingesema nitoke niende kwa mlinzi, nilikuwepo katika pole, manake naishi bila kuwa silijui nilijualo. Na nimetoka nimeenda kwa mlinzi na kutaka na kufukuzwa kabisa na mume, kwa mtu ambaye pia nilikuwa napiga mahesabu, naishi, nalala, naamka, sina tabu zozote. Pale napaswa pia kupewa pole kwa changamoto nilizokuwa nazipitia huko. Lakini mpaka sasa hivi mimi na furaha fulani niliyokuwa ninayo, mume ninaye na hananipenda, na mtoto ninaye.
Mume naye unampigia hesabu mume wako yule ambaye aliokuoa, sio mume wa waume.
Sasa huyu huko ninaye kwa sababu ni tayari ni mzazi mwenzangu, ila mume ananiomba msamaha.
Sahihi.
Kwa hiyo bado ananiomba msamaha, itakuwa hivyo.
Eh bwana, vitu ni vingi kweli kweli. Umejaribu kuwashirikisha wazazi wako hivi?
Wazazi sija.